Mimi ni Kasmalu, leo nimepata nafasi ya kupiga story na Issa Tambuu. Tuko naye hapa tajiri huyu, kuna machache ama mawili ya kudiskasi. Tuko hapa naye brother Tambuu, kwema?
Inakuwaje ndugu yangu?
Uko poa?
Mambo mazuri.
Alhamdulillah. Hivi uliona speech ya Doto Magari alikopozindua ile kampuni moja ya magari pale, alivyokuwa na matajiri kumzungumzia Lavalava? Uliona ile video yake?
Hivi alisemaje? Na Doto sana anaongea maneno mengi.
Uliona
Niliona kile sana alizungumza mambo mengi pale, sio nini lipi sasa hapo?
namna ambavyo anavyojipresent kwa matajiri, unafurahia?
Sasa Doto unajua ni mtu ambaye anapenda mautani, anapenda kufanya joke. Mimi nadhani kwa mimi sasa unajua kila mtu namna anavyoyapokeaga maneno. Mimi kwangu naona ni sawa tu. Napenda anavyofanya lakini sasa sijajua mtu mwingine anapokeaje.
Okay. Sawa. Nimependa pia jana I think kama ni jana ni juzi ulishare video ya msanii wake Doto akishiba babu atambua hapa makoko nini kalala. Watu wanapenda utani.
Kakoroma, napenda utani sasa. Unaona mavideo yanakuwa yana content sana. Kwa sababu lengo ni ile tu, sisi tufikishe ujumbe kwa jamii, lakini mali hatuvunji sheria za nchi, hatukosei utu. Yani tunafanya kitu ambacho hakimkwazi mwingine, lakini hata pia hatuvunji sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay. Sawa. Watu huwa wanawapongeza, mnampeleka kijana mjini sana, anapata umaarufu, comment 500 so rahisi, watu 500 ache kazi wa kucomment wewe.
Ni mtu ambaye tumeshampa umaarufu kwa sababu nikizungumzia eneo la Dar es Salaam akifika kila mtu anamjua, ujue msanii wa Doto. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Nasikia wengine wakija hapo na wanataka kumuona pia.
Msanii wa Doto kwa hapa yule pale katulia kapoa. Sasa hivi tunataka tumbrand sasa, tumtafutie kigari nini, zile nguo zake sasa tumvue, sasa tumvalisha nguo za zile vimodo kama vyetu, zile nguo tunaachana nazo zile.
Sasa mtatoa utambulisho wake sasa.
Maana nguo nzito zile. Ndo utambulisho tunabadilisha kwa sababu anakonda kwa zile nguo ni nzito mzee. Kubeba hela. Mtangazaji ukipewa wewe huwezi kuja kazini kesho. Nguo kubwa.
Nilipenda ile swali lako, nguo anazishonea wapi, anazitoa wapi? Unaona?
Hata mimi nimeshindwa kuelewa. Hajaniambia mpaka leo. Bwana nini kalitoa wapi? Bwana tumuulize bwana Rema umeitoa wapi? Maana utuambie umeitoa wapi?
Okay. Sawa bana. Ulishawahi kuwaza kumpa fursa kuingia katika biashara ya magari maybe kwa sababu muziki ni moto sana pia?
Sasa bado si ndo kijana anajipambana, anajitafuta.
Au tumpe muda kwenye muziki?
Lakini mwisho wa siku tumpe muda yake, akiona biashara ngumu kwa atakuja tutadalalia wote magari, wote sema dalali tu. Tutakuwa madalali, tutaungana kwenye udalali.
Sasa ni dalali. Okay. Sawa. Moja ya swali ambalo lina trend sana sasa hivi, au moja ya swali ambayo ina trend sana ni kwa wadogo zako, amini. I think Harmonize ni mdogo wako. Ila Diamond mnaweza kama mnashabiana kiumri au ni mkubwa kwako. Mashindano ya ndege. Tuanzie hapo. Wewe unajivunia kuona wasanii wetu pia imefika mahala sasa hivi wanakodi ndege?
Ni kitu kizuri kwa sababu kwanza mimi napenda mtu ambaye anashindana kwenye maendeleo. Huyo ni mtu mzuri sana. Ukimwona mtu anashindana na wewe kwenye maendeleo, huyo mtu mzuri sana sana sana. Yaani unatakiwa muombe kwa Mwenyezi Mungu na aweze kufanikiwa. Mtu mbaya ni yule mwenye kutengeneza husda kwa maendeleo yako. Huyo hafai. Lakini yule ambaye anaona yes, tambuka jenga nyumba ile. Ngoja, ngoja, ngoja.
Nilipe.
Kesho kutana anaingia site anapiga nyumba nyingine. Umeona? Yaani hata kama hajafikia ile lakini kathubutu. Huyo ni mtu mzuri sana. Mimi moyoni nampenda sana mtu aina hiyo. Nampenda sana.
Sawa. Na ukiangalia wale wawili, watu huwa wana comment, na kuna mmoja anafanya kwa starehe na kuna mmoja anafanya kwa kuumia. Ili swali ningekuuliza, unahisi nani anafanya kwa starehe, nani anafanya kwa kuumia?
Hakuna mtu anafanya kwa kuumia. Kwa sababu kama ameona anaweza kulipa fedha, kwa sababu kila kitu kinakuwa kina bajeti. Kwa hiyo kama umeona kodi ndege ni labda milioni 300 au labda milioni 10 mfano. Wewe umeona una hela hiyo, kwa nini usifanye? Ile ni kutengeneza wanasema thamani brand.
Brand value.
Na Nasibu tushajua ni mtu ambaye ana mahela mengi. Anaweza kufanya kitu chochote kile. Kwanza inamsaidia kwenye biashara yake. Unajua anatengeneza brand. Mtu anajua nikimtaka Nasibu itabidi nimkodie ndege. Yaani anakutengenezea yani kuna kiinvoice chako kinakuwa kina package kabisa. Kwa Nasibu kuna ndege, kuna madansa, kuna nini, kitu kizuri sana.
Ndege kwenda na kurudi.
Yani kwa kuna ile package unajitengenezea kwamba da nikimtaka Nasibu hapa. Kwa hiyo unajitengenezea thamani kubwa kwenye biashara yako. Ni kitu kizuri. Lakini pia kama kwa mtu kama Harmonize anaiga ni kitu kizuri, naye anajitengenezea brand. Umeelewa? So mimi sijaona kitu kibaya kwa sababu kama anaona hazimuumizi katika hesabu zake anaweza akafanya vizuri. Lakini kama zinamuumiza basi itakuwa ni kitu ambacho hakifai, kwa sababu mwisho wa siku wanasema natoka ujikune mkono unapofika.
Yeah.
Mkono ukiwa ufiki ukilazimisha utaumia. Lakini mimi nadhani paka anafanya na anaona ni kitu ambacho hakimuumizi kwa namna yoyote.
Okay. Sawa. Moja story ilikuwa ni kwamba Aviator, kwamba ndege ndogo kama Aviator. Do you think kuna ndege inafanya kama Aviator pale?
Hamna. Sasa hayo ni maneno, kwa sababu najua hapa sana rudi kila mtu anafanya kwa uwezo wa fedha. Ndege zinakodiwa kutokana na ukubwa, na yani ukubwa wa ndege ndipo unaopata thamani.
Thamani ya Harmonize ni aliona hili anaweza kuimudu. Umeelewa? Kwa mimi sijaona tatizo lolote. Yale maneno tu ya watu, na najua chochote unachokifanya hapa duniani huwezi kukosa kupingwa. Ndio maana tunaona kuna watu wameumbwa na Allah lakini bado wanampinga Mwenyezi Mungu. Wakati Allah ndo anawapa kila kitu, anawapa uhai, anawapa, amewaumba, amewa kila kitu, anawapa riziki. Lakini mtu anatokeza mbele ya jamii anapinga kuna Mwenyezi Mungu. Huo ni mtihani ambao ndivyo Allah ameumba binadamu. Kwa hakuna binadamu ambaye atakuwa mkamilifu ataungana naye kwa 100%. Hakuna. Wako hivyo. Kwa nabini tunaenda nao tunavumiliana. Leo tunaona Mheshimiwa Rais anafanya mambo mazuri kabisa. Lakini kuna watu tu wako wanapinga. Kwa hiyo ndivyo binadamu alivyoumbwa.
Okay. So wewe unampa moyo Harmonize hata kama ni Aviator ni ndio uwezo wake.
Mimi sijasema Aviator ni, yaani kwanza Aviator ni nini? Aviator si ni ndogo, yaani maana yake ndege ndogo.
Kindege kidogo kidogo.
Sasa nimekwambia hapo yeye amefanya kwa uwezo wake. Mimi naona yuko sawa kabisa. Na Sebo alifanya kwa ukubwa wake, ana mafedha mengi. Yeye Harmonize uwezo wake ni ile Aviator, mimi sijaona tatizo lolote. Yaani sasa nisikilize, ni sasa mimi leo niambie Issa umenunua IST milioni 18.
So but Diamond pia alianzia huko huko.
Mbona fulani anaendesha Range? Ile ni uwezo wake yeye, lakini mimi nimetafuta kitu ambacho nachokiweza.
Wote mnatembelea gari.
Yeah, yote natembelea gari.
Nakuja kwenye upande wa thamani sasa.
Thamani ndio hiyo. Fedha sasa hapo inaendana.
Okay. Sawa. Nimezungumza hilo kwa sababu hata jana tunamuona ndugu yako Mwijaku ambaye ni balozi mwenza na nduguyo Doto Magari. Alisema wajinga nyinyi semeni na hii kama ni Aviator sasa. Baada ya kuposti ndege mpya. Ulivyoona jana ndege mpya Harmonize ulimpongeza pia kimoyomoyo kwamba sasa hapa Makonde anaonesha ukubwa.
Ukubwa ni ukubwa tu, kwa sababu ndege ni gharama, hata kama kwa kodi ka helicopter ni ndege na ni gharama, ni pesa nyingi, unajua zinakodiwa kwa masaa. Kwa Harmonize ni mtu ambaye si maneno nani, Mwijaku ni mtu ambaye si maneno bwana, mnamjua, ni mtu ambaye anapenda mautani, anapenda kutengeneza content. Lakini ni kitu kizuri kwa sababu kinaenda katika jamii, kinamsaidia yeye kutengeneza content zake, lakini kinamsaidia hata kwa upande wa Harmonize anatengeneza brand vitu vizuri. Kwa mimi sijaona ubaya wa aina yoyote. Kwa sawa.
So tuwapongeze.
Safi kabisa.
Au Baba Levo na Mwijaku tuwaache pembeni.
Baba Levo, unajua watu wote wanakinzana, watu waache. Lakini ni kitu kizuri kwa sababu wanatengeneza content vinafanya vinakwenda.
Maana Baba Levo
Yeah, vinakwenda.
Baba Levo alisema kwamba wanabeba bengi la nguo aenda kupiga picha ya poti pia. Lakini sio mbaya kama mtu anaweza kubeba begi la nguo kwenda kupiga picha ya poti, ni hatua pia.
Kuruhusu hamna utaratibu huo. Kwa utaratibu ni lazima unaofuata utaratibu wote, kama mmekodi ndege na nini, mnakuwa mna vibali na kila kitu ya.
Okay, sawa. Kuna mtu anataka anajiuliza, Nasibu ni mshikaji wako by the way, tunafahamu hilo way back. Jana alifanya interview ya Kiingereza. Baada ya hapo kidogo, baada ya kutoka ile interview mkojo ukawa umembana na nini. Unapomfahamu Nasibu toka zamani, Kiingereza anakijua vizuri
Sasa Kiingereza hata kama ukijua unajifundisha. Mimi sijui Kiingereza lakini
kabisa.
nikiamua nadhani za nikajifundisha. Kitu kila kitu kinajifundisha tu. Anajifundisha, anajua Kiingereza bwana, anajua. Nasibu tunamwona anaongea Kiingereza mazuri kabisa, amenyoka, anafanya maita.
Maana kuna muda anajiuliza, aliulizwa capital city akapata kigumizi.
Anatengeneza mambo. Lakini pia mwisho siku sio kitu kibaya kwa sababu sisi ni lugha za wenzetu bro. Sisi tuna lugha yetu Tanzania, lugha nzuri. Lakini mimi sidhani kama, yani mimi sidhani kama kuna kosa mtu kutokujua Kiingereza. Mbona ni kitu cha kawaida, ukienda kuna mataifa mengi kabisa brother hawajui Kiingereza kabisa.
Lakini ana nguvu.
Nisikilize, sio nguvu, hakuna nguvu, lugha ni lugha. Ndio maana wakatengeneza ma translate. China hawajui Kiingereza kabisa. Uarabuni wote huko. Mimi mataifa mengi, ni sisi tu huku unasema sisi ni ushamba. Eti kuona mtu Kiingereza umepatia, hamna kitu kama Kiingereza ni lugha ya mawasiliano, kila nchi na utaratibu wake. Umeelewa?
Lakini hayo mataifa yana nguvu kama China, dunia inamhitaji.
Sasa haingiliani na lugha. Lugha ni lugha tu.
Tanzania hapa, Tanzania kwenye upande wa teknolojia nani katika upande wa kiteknolojia sasa tuseme malighafi. Of course Mungu ametubless kwa na malighafi. Tanzania nchi yetu kwenye upande wa teknolojia, nchi gani ambayo inamhitaji Tanzania? Unafikiri kiasi kwamba mtu aje kujifunza Kiswahili?
Inategemeana, mbona kwa sababu kuna Wachina wanakuja hapa. Kwa mfano, juzi mimi nilikuwa ubalozi wa China, lakini Mchina amejua Kiswahili kwamba sheria inamtaka lazima afanye nini? Ajifundishe Kiswahili ajue.
Inabidi awekeze.
So awekeze ili awahudumie watu wa pale. Kwa kila nchi itakuwa inahitaji mtu wake awe anajua lugha husika. Kwa hiyo mimi sijaona tatizo kabisa, hata Nasibu angekuwa hajui kabisa, sio tatizo.
Fresh, hata kama angekosea wewe huwezi kumponda.
Kabisa yani. Kwa nini? Kiingereza sio tatizo. Mtu kutokukijua.
Hapo una kipengele umeniambia kwamba wewe Kiingereza ukifahamu. Yaani fresh kabisa ukifahamu, ama ni kile ambacho hatuna uhakika nacho.
Sijui kabisa mimi Kiingereza.
Unachati vipi na watu kuagiza magari?
Sasa magari siku hizi wewe maana ukishakuwa na fedha utajua unachati nao vipi. Wao ndo watatafuta Kiswahili.
Yeah, so una hela tena uhangaike. Yaani wewe ndio wao ndio watatafuta mtu Mswahili. Jamani, tajiri huyo kanaongea Kiswahili. Hela takiwa kutafute hela, achana na lugha. Lugha ni
Kumbe hata kama nikiwa na hela nikiongea Kisukuma, wazungu watatafuta Msukuma.
bwana watamtafuta Msukuma. Watatafuta Msukuma aje translate. Wewe una shida na yeye, tafuta hela zako. Wewe una milioni 500. Mchina mwenyewe anachanganyikiwa. Eh bwana, Kiswahili kiko sikijui. Yaani. Kwa hiyo so issue yani lugha ya
Okay. Sawa, nataka tumalize na hili hapa la mwisho kwako wewe. Tumeona ukisaidia watu mbalimbali wenye uhitaji. Kuna siku moja nilikuuliza swali, ukuwahi kuanza kuja na foundation maybe?
bado sana. Lakini inshallah kama tutaona ina ulazima tutafanya, kwa sababu mwisho wa siku ni kitu kizuri ukiona unaanzisha kitu kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine wenye uhitaji, ni jambo zuri sana, kwa sababu mimi dini yangu kitu ambacho kinanihimiza pia ni kusaidia watu. Unielewa? Kwa kama tutaona una uhitaji huo, inshallah Allah atatujalia moyo wa kufanya hivyo, tutafanya, kwa sababu kitu chochote kizuri kinatakiwa kifanyike kwa haraka iwezekanavyo.
Okay. Hivi na sio baya ukimsaidia mtu kuonesha kwenye mitandao, kwa sababu zamani ilikuwa mitandao hakuna. Pengine mtu alikuwa anafanya kwa nafasi yake kufanya watu wajue.
Lakini sasa hapo kunakuwa kuna nia sasa, wewe unataka kuonesha ni mtandao kwa ajili ya nini? Ria watu wakuone umemsaidia. Unataka watu watumie video yako kujifundisha na wengine wapate misaada. Yaani inategemea unataka kufanya nini. Lakini bora zaidi ni ile kufanya kimya kimya. Yaani kwa sababu tunaambiwa sadaka nzuri ni ile yenye kutoa hata mkono wa kushoto usijue. Kwa hiyo una nafasi kubwa sana kufanya kimya kimya usijue. Ni kitu kizuri. Lakini sasa hivi na tunajua dunia tuna teknolojia, mtu anataka mfano anasema mimi nimechimba kisima, nataka nimhamasishe na Juma naye achimbe kisima. Labda umeona Isa akachimba kisima kapost, mtu mwingine anaona da, bwana Isa bana kachimba kisima, nami sikubali, kesho naenda kuchimba. Umeona? Kwa ni kitu ambacho tunafanya kwa ajili ya kuhamasishana na kutengeneza kheri, lakini mwisho wa siku nataka na watu wengine wakuige wewe. Kwa maana nakwambia Isa anafanya hivi, lakini anaweza kufanya na mambo mengine ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya wao na wenyewe kuwapush wafanye mambo ya Mwenyezi Mungu. Lakini sasa hapa kwenye moyo wako, kama unafanya kwa ajili ya hivyo, Allah atakulipa ujira. Lakini kama kweli unafanya upandisho ni mtandao, waone nimechimba kisima, utakuwa mwenye hasara na mwisho wa siku hautapata ile faida ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya kutoa.
Okay. Sawa, mimi nakushukuru sana. Omari alikuwa na ombi, tulikuwa tunakuja ni mara kadhaa huwa analiwasilisha. Sasa mimi kwa nini Tambua sifungue media? Tambuu Media.
Media si mko nyie Lokoma, mko mnatusaidia sana. Tutafanya vizuri.
Alikuwa tu ana wazo, tajiri kwa nini asiinvest kwenye media?
Tambuu Media.
Waga ananiambia sasa sijui anataka kuja kufanya kazi kwako hata sielewi.
Tambuu Media inshallah, ngoja tutakapona mambo yatakapokuwa basi tutafanya huko mbeleni. Lakini sasa hivi tunatumia Lokoma, wanatuletea habari, Watanzania wanafaika, basi nafaa sana.
Okay. Sawa, mimi nakushukuru sana.